Manake hizi ekari 15,000 ukishamaliza kuzigawa hapa, manake maximum wananchi wa hapa inanipa isha hawatozidi ekari 600. Kwa hiyo takriban ekari 14,000 na zote zitakuwa chini ya wajanja wachache ambao wanakuja kununua pisi moja ya rendi hapa shilingi 20,000, ambayo siamini kama kweli inakuja kumuondoa umaskini mtu wa hapa. Shida yangu ni kwamba mradi huu kweli ni watu wa Uyui au mradi wa watu wengine? Kwa sababu hapa mmenisomea takwimu, mimi nina wasiwasi kuna watu wamekuja wamefanya mapping ya huu msitu. Mimi kama waziri wa mazingira, yaani nina wasiwasi kuna watu wamekuja wameangalia huu msitu.
Karibu Tabora, karibu Toronto.
Hatimaye serikali imesimamisha uendelezaji wa mradi wa shamba kitalu la kilimo cha korosho lililopo kijiji cha Karangasi, kata ya Tura, wilaya ya Uyui mkoani Tabora ili kupisha utafiti wa kina wa athari za kimazingira unaoweza kusababishwa na utekelezaji wa mradi huu kutokana na eneo hili kutumika pia kwa shughuli za ufugaji wa nyuki. Uamuzi huu umetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo baada ya kutembelea eneo hili na kujionea namna hali halisi, ambapo kabla ya kutoa msimamo huu wa serikali anataka kusikia maoni mbalimbali kutoka kwa wadau waliokutana nao mahali hapa, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya Uyui Saidi Ntahondi.
Lakini baadaye mamlaka ndio zikatushauri hii ya kulima nusu heka nini haisaidii kuleta matokeo wala kuvutia wanunuzi wa kutosha. Kwa hiyo ni afadhali mkaanzisha block farm. Sasa Karangasi wakaonekana wameitikia sana hili wazo. Kwa haraka sana tukakubaliana na kusisitiza kwamba hilo jambo lianze kutekelezwa, na watu wameitikia sana. Lakini katika kuitikia ndio tumekutana na changamoto hizi za kimazingira au mawazo mbalimbali, ambayo tukasema yote yawekwe, yafanyiwe tathmini na baadaye mwisho wa siku twende hatua inayofuata. Na kama unakumbuka kulikuwa na vita kubwa sana ya asali ya Tabora, tukawa tunaambiwa mara sijui ina nikotini ya tumbaku na nini. Kwa tumbaku tulienda mbali zaidi, tukafanya kazi tukaondoa madawa yote yale ambayo yanapigwa vita baada ya wataalamu kutushauri vizuri tukanani. Kwa hiyo pia ilipokuja kwenye upande wa korosho tukasema hakuna kinachoshindikana mbele ya wataalamu. Waje wataalamu, mawazo ya wananchi ni kulima korosho.
Walisisitiza na kushauri kwamba ni muhimu kutekeleza kilimo cha zao ambalo ni rafiki kwa mazingira ya ufugaji wa nyuki, au vinginevyo halmashauri itafute namna ya kutekeleza mradi yote miwili, ufugaji wa nyuki na kilimo cha korosho kwa pamoja pasipo kuathiri mazingira ya nyuki.
Ebrantino Mgie ni kamanda wa wakala wa hifadhi ya misitu TFS kanda ya Magharibi, naye akapata nafasi ya kumweleza waziri umuhimu wa kutunza ikolojia hii katika dhana nzima ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Maoni yetu mosi kwamba tunaangalia eneo hili la hizi thickets ni ekolojia ambayo ya kipekee, yaani iko kwenye ukanda umejiziro kwenye ukanda huu wa Tabora kidogo pamoja na Singida kwa maana wilaya ya Manyoni, kwani woto ambao kama tutawacha utapotea, maana kama taifa tutakuwa tumepoteza hii bayoanuai ambayo iko kwenye ukanda huu pekee. Na kuna baadhi ya nchi ambazo pia Ethiopia kidogo unaweza kupata, lakini kwa maana ya Tanzania yetu hii, maana ni wilaya hizi mbili, kwa maana ya kidogo Uyui, lakini pia ina overlap zaidi sana ni kwa upande wa Manyoni. Kwa kuanzisha kilimo tutapoteza kwanza moja, lakini pili tunafahamu kwamba hizi thickets tunavyosema tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, moja wapo ni zinanyonya hewa ukaa sana, kwa kujaribu kutanuka inanyonya hewa ukaa sana. Kwa hiyo ile dhana ya kukabiliana na tabia nchi tayari tunayo. Kwa tunavyoanza kufikiria maana kwamba tunajiongeza pia, maana tunachangia tena hewa ukaa. Kwa tuko nadhani kwamba ni vema tukalinda. Kama ni swala la kilimo sawa, lakini ni wapi? Yaani hoja ni wapi? Tunatekeleza wapi? Siko tunadhani kwamba tunaweza tungetafuta eneo jingine ambalo kwa sababu tunalinda ekolojia hii ya thickets, basi tutafute eneo lingine mbadala. Kama wenzetu walivyosema kwamba tunashukuru kwamba halmashauri wamefanya juhudi kwamba waanze sasa kufanya tathmini ya kimazingira. Mimi nadhani hiyo taarifa pia itapita kwa wadau na nani itatuhoji. Na sisi tutapendekeza kwamba kilimo sawa, kizuri, lakini sasa tuangalie na maeneo ambapo inaanzishwa.
Na hii ndiyo hofu kubwa ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani katika swala zima la utekelezaji wa mradi huu.
Nikawa na hofu, nikasema basi ni vizuri kwa mradi mkubwa kama huu kushirikisha wenzetu wa NEMC kwa maana ya tathmini ya athari ya kimazingira, lakini vile vile tulitaka tujiridhishe kilimo hiki cha korosho na madawa yanayotumika kwa kawaida kwa kuweza kuua wadudu wakati maua yamechanua ili korosho zitoke vizuri. Je, zitakuwa na athari kwa mazingira? Kwa vile tulikuwa tuna chuo chetu cha nyuki, wataalamu wa nyuki walisema kwa kawaida salfa inaathiri nyuki, hasa nyuki watoto. Kwa hivyo wale nyuki wakichukua chavua ambayo imepata salfa, wakifika kwenye mizinga wataua watoto, lakini pia mizinga asali itakuwa contaminated. Kwa hivyo ndo tumesema sisi kama wanasiasa tuna wajibu pia wa kushirikisha wataalamu, lakini na ofisi ya makamu wa rais ambaye yeye ndio wasimamizi wakuu masuala mazima ya mtambuka wa mambo ya mazingira.
Baada ya kusikiliza na kujiridhisha maelezo haya, Waziri Jafo akatoa msimamo wa serikali katika utekelezaji wa mradi huu.
Swala la kilimo ni zuri, swala la korosho ni zuri, lakini inawezekana mahali penyewe mnapotaka kuja kuwekeza kwenye inawezekana sio pazuri kwa sababu ya hifadhi iliyokuwepo. Ukiniambia mimi waziri wa mazingira, kwa muktadha huo mliozungumza watu wote, ninasema hivi, naweza nikasema kwamba eneo hili halifai kwa hicho kilimo, tuliache bora liwe liendelee kuwa hifadhi, isipokuwa kama kuna swala la livelihood ya wananchi, ya watu kutaka kuongeza, nini kifanyike kwa mradi maalum kwa kupata fursa ya msitu huu ambao wananchi wanaulinda na kuhifadhi. Msitu huu kuondoa ni dhuluma ambao umehifadhiwa miaka yote na mababu zetu, sie tuje kuufyeka, na bahati mbaya watakaofyeka sio watu wa hapa. Naomba niwaambie, hata ile greda unaliona ni watu ambao muda mrefu washa map hii eneo hili kwamba eneo hili tunaweza tukafanya kitu fulani. Naomba tuzungumze nini bila kupepesa nini macho. Mimi kama waziri wa mazingira, sawa, ambaye sasa ni waziri wa mazingira, niseme hili eneo hili kwa hili jambo nataka kulifanya, sawa, siwezi kuzungumza, lakini kwanza haliwezi kufanyika mpaka tathmini ya mabadiliko ya tabia nchi likamilike. Si umeelewa? Tumepledge kule NDC zetu katika mkutano wa mataifa wa mazingira mwaka huu, na mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa speech swala zima la Tanzania kulinda, na tumezungumza Tanzania tuna uhifadhi wa takribani ekari milioni 48.1.
Magdalena Muya, afisa ufugaji nyuki kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, hapa anamweleza waziri namna watakavyotumia eneo hili katika uendelezaji wa shughuli za ufugaji nyuki ambazo ni rafiki kwa utunzaji wa mazingira.
Katika eneo hili specifically wilaya ya Uyui, kutokana na uniqueness ya Itigi Thickets, mradi umetenga pesa kwa ajili ya kuanzisha vikundi vya wafugaji nyuki na kuwajengea collection centers ambazo wakishavuna wanakusanya kwa pamoja kwa ajili ya kupata masoko, na sisi tutahusika kuwaunganisha na masoko ya ndani na nje. Lakini pia ulizungumzia kuhusu miundombinu ya usafiri ambayo inaboreshwa hapa. Itarahisisha kwa sababu tuna soko la kwenda Ulaya moja kwa moja. Support itakayotolewa itategemea na mahitaji yanayotokea. Kwa hiyo wanakijiji na washauri na nawaelekeza sasa hivi kwamba waanze kujipanga mapema wanahitaji nini. Kwa hiyo tutakapokuja kukuta tunafanya according to need, tunafanya need assessment. Kwa hiyo mtakachohitaji ndicho kitakacholetwa. Na hata tulipokuwa na kikao na mkuu wa mkoa alituagiza mkoa wangu napata kiasi gani. Inatokana na mahitaji ya eneo.
Na huu ukawa msumari wa mwisho kwa Waziri Jafo kwa wahusika katika kuhakikisha msimamo huu wa serikali unaleta tija na manufaa kwa wananchi wa eneo husika.
Wakati wataalamu kutoka halmashauri, na nashukuru sana halmashauri ya Uyui, mmeenda mbali mpaka kuajiri wataalamu kuja kufanya assessment, ni jambo zuri. Hiyo ifaje iendelee. Watakuja na andiko uzuri la kusaidia ufumbuzi wa hapa, sawa? Na watakaa na hawa wananchi hapa kujua nini kifanyike, walikuwa na mawazo nini kifanyike itakuwa kizuri zaidi. Hilo jambo lifanye liendelee. Mama Nyuki Magdalena, endelea na kazi yako nzuri unaendelea kuifanya, lakini shusheni sasa mawazo makubwa. Ukiachia ile grant inayotoka juu, ninaamini vyanzo vingine vya mapato vya ndani we can do hapa kitu kingine kizuri. Tengeni mradi maalum wa kimazingira wakuja hapa, msitu huu wote unajaa mizinga nyuki, mnatengeneza collection center, mnatengeneza viwanda vidogo vya kusindika asali, tuna park, barabara hii imeshatengenezwa, reli standard gauge inatengenezwa hapa. Tabora inakuwa unique kabisa Katika dunia tunasomeka vizuri, na msitu huu baadaye tunaubadilisha sasa nyuki na utalii. Watalii wanakuja sasa uje kuona msitu ambao umefungana. Naomba unaenda nchi za watu huko huoni msitu kama huu. Misitu yote ni ya kupandwa, ni artificial tu hii ya nani sio kwa maana. Hapa kuna mti wa asili tokea babu huo alivyoupanga toka mzee Nyerere katika kikao chao cha kula tatu mpaka leo mti upo mpaka leo hii. Alafu angalia au alizeti. Kwanza hapa vizuri pande alizeti. Alafu angalia hakuna hata kamti kamoja kamebakia. Manake hii clearance inayoendelea hapa ndio itakiwa iendelee kote eneo lote. Tutakuwa watu wa aina gani? Kwa hiyo hapa kwa sababu avishani apande mahindi apande alizeti yake avune vile visiki vitavyoota nini? Bahati mbaya na visiki vinyewe vyote vimeshaondolewa.
Haioti tena ile kishatoka haikui tena.
Yaani hapa tumeondoa kila kitu, yani hapa ni majonzi makubwa sana. Msitu uendelee kubaki. Kama waziri wa mazingira, mimi ndio mtazamo wangu. Lakini niseme ajenda sasa, muweke mikakati mizuri ya kuwasaidia wananchi wa hapa wapate uchumi mkubwa na mzuri kupitia msitu huu. Maana wakati mwingine mtu anakuwa na frustration, msitu upo lakini haoni impact yote, hakuna faida. Mtu anaona hili msitu lipo hapa lina faida gani na sisi? Hakikisheni kijiji hichi tufanye kila liwezekanavyo. Huu msitu watu wanufaike na nini na huu msitu. Mwaletee mizinga ya kisasa, wekeni jumuiya za vijana, kina mama, wazee wa kisasa, wekeni hapa eneo hii iwe icon ya uzalishaji nini wa asali ambayo italeta impact kwa kijiji, lakini italeta faida kwa halmashauri ambayo halmashauri inataka kukusanya mapato. Tusifanye miradi ambayo ni decoration. Unajua wakati mwingine tunaweza kupata mradi hata wa bilioni 10, lakini nenda kaangalia impact hakuna.
Hamna kitu.
Watu walichofanya katika conference tu, mikutano, seminar, hakuna chochote.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mwisho wa wananchi wanaona hakuna hata faida ya miradi inayokuja.
Ndio maana
Tutengeneze mradi wa bilioni 10, tukiinvest hapa mradi wa bilioni 3, hakuna hata mwananchi ataruhusu kukata hata mti mmoja hapa. Na tutakuwa the biggest producer wa honey in the world. Lakini hata miradi ikija hainufaishi wananchi. Inakuja wataalamu, mnakaa ofisini tu ni decoration, mnaandika paper, mna present PowerPoint presentation, hakuna site.
Misitu ni yetu sote, tuitunze, itutunze, na hata ikibidi tuiite kwa majina yetu ili kurithisha vizazi vya sasa na vijavyo.
Tena mnaoita na majina hapa Jafo, hapa nani? Utalii mtu anaambia anapita. Naomba niwaambie kuna watu kabisa hawajawahi kuona msitu kama huu, hawajawahi kuona.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.